Jina yote mazuri. Out in the mighty name of Jesus. Leta hapa.
Muumbaji wangu ye, nikupe jina gani kwani lina kieli
Out in the mighty name of Jesus.
yote.
Mwachie haraka. Ninatuma radi baharini, malkia wa kuzimu. Acha maisha yake. Kila ulichompa kama alama ya kumtawala na iharibu kwa moto. Ninamtoa kwenye damu ya uchawi yenye asili ya mabaya. Ewe nyoka, tapika maisha yake. Now, Jesus name. Leave her in the name of Jesus Christ. I command your power. You are powerless. Kwaheri. Bye bye. Yesu. Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your good clap for Jesus.
Una haki, nimemnunua kwa damu ya Yesu Kristo. Jamani, tutafute vitu vilivyoko nyuma ya maisha yetu.
Let us seek what is behind our life.
Tusipambane na hewa.
Let us not fight vacuum.
Amen. Tusipambane na nini?
Let us not fight vacuum.
Na hewa. Tujitahidi kutafuta ukweli wa maisha iliyotuzunguka.
Let us try to seek the truth of the life that has surrounded.
Be Yesu makofi mazuri kama tunaelewana.
Give a good love for Jesus if you understand.
Thank you Jesus. Kutoka wapi?
Tunduma Mbeya.
Eh?
Mbeya.
Tunduma Mbeya. Umekuja huku lini?
I'm here.
Tumekuja juzi.
Umekuja kufanya nini Arusha?
Tumekufuata.
Sasa unanifuata. Nadaiwa. Vipi madam?
Am I indebted?
Hapana.
Eh.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Umekuja na nani?
Mama.
With whom have you come?
Mama, sio basi. Tunduma Mbeya. Kumbe Mbeya ni Tunduma.
Ni Songwe.
Kuna Tunduma alafu kuna Mbeya.
Ndio.
Sasa yeye amesema Tunduma Mbeya.
Unapita Mbeya ndo unaenda Tunduma ambao ni boda.
Huyu ni mtoto wako?
Ndio.
She child.
Mtoto wako ngapi?
Yaani tuseme kwamba ni wa kwanza, lakini nalikuwepo wa kwanza alifariki.
Alifariki. Kwa hiyo tuseme huyu ndio wa kwanza, tuseme.
Wakati tuseme ndio wa kwanza.
Tuseme.
Ni wa kwanza.
Mama, huyu mtoto yuko kwa mganga.
Sijajua.
Ni sadaka kwa mganga huyu.
She's a,
Sijajua si.
Hujajua eh? Ulishakunywa dawa ya kienyeji?
Kipindi wakati nimeolewa, yani ilionekana kama shangazi yangu kuna maneno ambayo alinitamkia.
Eh. Eh. Twende.
Akaniambia kwamba wewe ni binti ambayo tulikuwa tunakutegemea kwa mama yako na baba yako, kwamba unaweza ukaolewa ukaleta harusi ili tule mali, lakini sasa na wewe wamekuchukua tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Eh.
Kwa wewe na maana wewe kuja kupata mimba na goti langu lije lipate.
Eh. Ndio.
Kwa baada ya hapo hapo nilikuwa na miezi kama mitatu toka nimeolewa.
Ndio.
Ina maana hapo blidi zikawa zimeanza damu mfululizo, zikawa zinanitoka.
Eh. Mhm.
Ikabidi nimuelekeze mama.
Eh.
Baada ya kumwelekeza mama, na mama akamfuata baba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio baba akasema kwamba ina maana mimi nitamfuata shangazi yake.
Ndio.
Ikabidi mimi na mume wangu tununue kitenge tumpatie baba.
Eh. Ndio.
Baada ya baba kutoka kule, akaja akasema kwamba ameomba msamaha.
Kwa hiyo nini kimetokea?
Ni miaka
Nenda kwenye point.
yani hapo ndio mimi mume wangu akasema basi twende kwa mganga akatupe dawa.
Akawape dawa.
Ndio baada ya kutupa ndio nikabeba mimba ya huyu.
Ni miaka mingapi?
how many years?
Yaani kipindi hicho ilikuwa ni elfu ni 93.
Nilimwambiaje? Huyu mtoto sio wa kwako, ni mtoto wa dawa.
She's the child of
Ndio, sawa.
Ni mtoto
Wa dawa.
She's the child of Harpers.
wa dawa.
Ndio.
Yupo kwa mganga mpaka sasa hivi. Na huyo mganga amekumiliki na wewe.
And that witch doctor.
Naomba unisaidie baba.
Kwa hiyo nyota yako na nyota ya huyo mtoto zote anaziendesha.
So your star driven.
Naomba unisaidie baba.
Baba, tusaidie watoto wako.
Father, help us, your children.
Amina.
Ametoka Mbeya
From Tunduma to Arusha.
mpaka Arusha. Wanatafuta Mungu.
They are seeking God.
Wewe umetoka tu hapo unapata shida ya kukaa kwenye kiti. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa kweli unaenda wapi?
To be on that seat. Look at your God
Mami, mtoto sio wa kwako, mtoto wa dawa. Yupo kwa mganga, hakuna unachoshika kikakaa kwenye mikono, na huyo
She said, there is
Ndio baba.
shangazi ni mchawi.
an auntie is a witch.
Ndio, alishakufa atakufa hivi.
Shakufa eh?
Hajafa, hajafa.
She's
Mighty name of Jesus.
deliverance is taking place.
Hajafa, yuko ndani ya huyo.
She's in her.
Hajafa. Shangazi,
Auntie.
mtoke mtoto, kwa sababu mtetezi wa wote wenye mwili yupo kazini na nakuhesabia mpaka 7.
Deliverance is taking place.
Ikifika 7 nitakuua kweli. Jamani, mchawi ni roho.
A witch is a spirit.
Mchawi ni roho. Mchawi ni roho. Roho huwa haifi, kinachokufa ni mwili.
Witch is a spirit. The spirit dies. What dies is the body.
Tunaelewana vizuri eh?
Do you understand?
1, 2, 3, 4, 5. Baada anangoja eh? Endelee kuhesabu.
She counting.
6. Chukua damu ya agano mpande.
Give her the blood of covenant quickly.
Fanya haraka. Na kamata nguvu zote unazotumia kwenye mwili. Fanya haraka. Fanya haraka. Mami,
Mama,
ilikuwa kuaje mpaka ukakubali kumzaa mtoto wa dawa? Mpe haraka basi, fanyeni haraka.
I child of God.
Sasa umemjua Mungu.
Na ndio maana nimekufuata.
Anasema anamjua nani? Mungu, lakini ni mfungwa. Out! Go! Jesus name. Sema e Yesu, nikumbuke leo.
Hey Yesu, nikumbuke leo.
Mshangilie Bwana Yesu. Simama, peleka kule madhabahuni.